Wanasema ukiwa na deni, dawa ya deni ni kulipa, ila usiombe udaiwe na mtu ambaye anajua sana kudai na anadai vibaya kama 50 Cent. 50 Cent amekuwa akitrend sana by the way social media kutokana na style yake ya kudai watu hela ambazo anakuwa amewakopesha. Umeelewa eh? Hivi karibuni tulishazungumza hapa, niliweka story hapa SNS kuhusiana na yeye kumdai Rotimi. Rotimi huyu by the way ni raia wa Nigeria ambaye anafanya kazi zake kule Marekani. So ni Marekani ambaye ni Mnigeria ambaye anaishi Marekani, au sio? Ni mwanamuziki lakini vile vile ameigiza kwenye Power na naweza kusema Power ndio imempa umaarufu mkubwa zaidi kuliko hata muziki. So sasa hivi tena 50 Cent ameweza kushare nadhani kwenye Instagram yake clip akiwa anampigia simu. Huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye kundi lile la G Unit. Umeona?
Okay.
Ya, ni washikaji kabisa, damu damu, yani mwanae toka nitoke, umeelewa zile, yani mshikaji wake ama rafiki yake. Anampigia bwana, anasema bwana, niko katika harakati za kukusanya madeni yangu. Umeona eh? Na nimekupigia simu kwa sababu na mimi nimekuwa nikikupa hela kwa miaka mingi sana. Umeona? Labda hebu kwanza tusikilize na kuitazama hii clip fupi inayomuonyesha 50 Cent akiwa anampigia simu yeye anaitwa, and then wakiwa wanaongea kuhusu masuala hayo ya kudaiana pesa.
What's up, big homie?
What's up? What you doing?
I'm chilling. I'm acting, man.
Yo, I just called. I was calling you because I was thinking about people that gotta give me my money back.
Oh, man, here we go. Oh, come on, big homie. What you talking about?
I wasn't even talking about you, but now that you said that, you should give me back some of the money I've been giving you. Like, I've been giving you money for years.
Yeah, you never said I had to pay you back. I'm my friend. You know what are you talking about?
Friend? Man, I don't got a friend. I like, look, I love you, boy, but you need to give me some of that money back now that I'm thinking about it, because I was going through people that supposed to give me my money.
Bwana, by the way, 50 ni mtu ambaye anafurahisha sana kwa sababu naweza kusema imekuwa kama ni trend sasa hivi, anatumia sana hizo mambo kukejeli watu, kuzingua watu mtandaoni, anadai chake.
Anadai chake.
Labda kwa kutafsiri walichokuwa wanakizungumza hapo ni kwamba 50 anampigia jamaa akapokea simu, ni aje mzee fresh, unajua tena kama mshikaji anakupigia simu na nini. Bwana, mimi nakupigia simu kukukumbushia kwa sababu sasa hivi ninadai hela zangu kwa wale wote ambao nimekuwa nikiwapa hela zangu.
Wadaiwa.
Na wewe nakumbuka nimekuwa nikikupa hela kwa miaka mingi sana, umeona eh? So nahitaji kidogo turejeshiane zile fedha zetu na nini, umeona? Jamaa anaona kama mbona unanizingua mzee, unatania, mimi nitapata wapi hizo hela sasa hivi? Alafu mwishoni jamaa anamalizia anasema au unataka nikamshuti niue mtu ndo nikulipe hela zako?
Na katika maisha mzee hamna kitu kibaya kama kudaiwa.
Yeah, so hiyo ni tafsiri by the way fupi ya walichokuwa nakiongea hapo. So unaweza kaona style ambayo 50 amekuwa akiitumia. Wewe unaionaje kwanza?
Kwa sababu ni muda mrefu anawadai.
Yaani wewe unaonaje like mtu anakudai anaenda kukuexpose kwenye mtandao na nini?
Sio poa. Sio kitu kizuri. Ni aibu unajua, kwa sababu unajua kama tulipeana tukiwa wawili tu, basi tumalizane tukiwa wawili. So vema sana kupeleka mtandaoni alafu kila mmoja akaona kwamba da, Chris ananidai mimi. Unajua muda mrefu amenikopesha, sijamlipa. So jamaa kauzu sana unajua. Yaani 50 ni kauzu kinoma yani. Ni mtu ambaye hana haya.
I say, da, noma kweli bwana.
Umeona, aibu haoni. Na unajua hiyo ni picha mbaya sana kwa mtu ambaye anadaiwa.
Kuna mtu akawa juzi amesema mimi naona 50 kadata, nimeanza kufuatilia maisha yake muda mrefu sana sasa hivi anayoishi Instagram inaonyesha jinsi gani pengine kaanza kuchanganyikiwa sasa hivi.
Hata posti zake za ajabu ajabu tu 50, mtu ajabu ajabu sasa hivi. Umeona?
Anyways, by the way, it's just inafurahisha anachokifanya, ni kinaburudisha, ingawa kweli wengine anakuwa na wadai, hata kama kuna wengine anakuwa anazingua, lakini mwisho wa siku watu wanacheka sana.
Sema nini? Watu walipe madeni. Umeona? Yaani kama unadaiwa lipa tu. Yaani sio kesi.
Deni kulipa.
Kwani shida iko wapi?
Nimeona by the way watangazaji wengi wakubwa sana wamecheka sana kwenye hii clip. Kwa mfano nimeona Charlamagne the God huyu anatoka kwenye anatangaza Power Breakfast at the Breakfast Club, alafu nimeona vile vile DJ Envy kapita hapo, mastaa kibao kibao, Timbaland. So unaweza kaona like imewafurahisha watu wengi sana na imekuwa inamfanya 50 aendelee kusikika mara zote, kuzungumzwa na nini.
Nadhani ameamua kutumia njia hiyo ili kuzungumzwa.
Yeah, of course.
Na ina faida kwake kwa sababu wale ambao wanadaiwa lazima walipe.
Yaani nilikulipa bwana, usiombe kudaiwa na 50 Cent.
Tulipe madeni bwana.
Guys, wewe unaonaje mwanangu?
Umeona?
Hivi 50 ndo anakudai live style ambayo anaitumia kwa wewe ambao umekuwa unamfuatilia 50, unaonaje ndio imetokea unadaiwa? How do you feel?
Kuna watu wanadai mwanangu. Yaani ukimwona yule anabadilisha njia.
No, kweli subscribe kwenye channel ya SNS sasa kwa taarifa nyingi zaidi.